Mateso basi, wacha tuenjoy, raha zinaendelea, haijalishi
Tena kigelegele.
Dar es Salaam Yanga.
tumeshinda goli ngapi. Kwanza yote kwa yote niseme alhamdulillah for this matokeo, kwa sababu unajua kuna watu hii mechi walikuwa wanaichukulia kama vile namna gani, lakini ukumbuke ubora wa Kadhe pia ndio tuliokuwa nao, ndio alitushawishi tukawa naye sisi. Mwisho wa siku tulikuwa tunataka mafanikio zaidi ya pale alipotufikisha yeye, ndio maana tukamwacha. Hii staili yake ni staili ya kuzuia, staili ya kutafuta suluhu, staili ya kutafuta sare. Lakini leo kilichofanyika, tumecheza kwa kuzingatia pia mazingira yenyewe. Wenzetu tunajua walikuwa na ni maombolezo. Sasa umpige mtu goli 5 7 za nini? Timu yetu tunaona imecheza vizuri wote, na sina wa kumlaumu, sina cha kusema sijui nani, lakini wote wamepambana jihadi kuhakikisha tunavuna pointi 3. Kwa nini leo unaweza kusema tumeshinda goli moja? Najua lazima utaniuliza. Hasa kabla hujaniuliza mimi nakukabia kwa juu. Young Africans, we are from at the Kigali to play the big team of Club Bingwa. You know what I'm saying? And you from there to come at the Tanzania to play with Namungo, ambao ni timu kwamba sio kwamba iko hohehahe, usichukulie poa, alafu ilikuwa na matokeo ambayo yalikuwa yanawakatisha moyo.
Love you Yanga.
Ndio maana ikabidi leo wapigane jihadi. Walichokifanya ni kupunguza idadi ya magoli ya kufungwa, lakini aliyekula kala japo kaonja.
Kaonja.
Aliyekula kala japo kaonja.
Kaonja.
Kwa pointi 3, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Waambie mtu ajipange. Kale kauchovu kale, wao ndio wajilaumu kufungwa na Young Africans, lakini sisi kwetu ni faida, na hakuna mwana Yanga ambaye atakaa sijui kishingo pande aseme sijui namna gani.
Hamna anatoka ananung'unika hapa.
Huu uwanja huu, nasema huu uwanja tayari sisi tumesha kujulia namna ya kucheza nao.
Timiliki yetu.
Tunawaomba, kuna watu wameanza kuleta tamaa na wao wanautaka. Ligi kabla haijaanza kila mtu alichagua uwanja wake wa nyumbani. I'm telling you, wao walichagua uwanja wa Uhuru, baki huko huko. Si mko mnasema hapa Chamazi mbali.
Yes.
Na hapa pamekuwa karibu, wanaanza kuomba tu waje huko.
Waache tamaa sasa.
Kila mtu aendelee kuwa na uwanja wake aliochagua, uwanja wa nyumbani kwa mechi za ligi kuu. Kwa hiyo mimi niwaambie yote kwa yote, tunawashukuru sana wachezaji wetu, wamepambana sana. Tunashukuru management yetu ya klabu yetu ya Young Africans. There is no any team can compare with us. We are Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Waambieni sisi kikubwa pointi 3. Mechi ya leo ilikuwa tunatafuta pointi 3 tu, tumeshazipata. Sasa shughuli kwao wale waliokuwa kule sehemu fulani.
Wapi hao?
Kuna watu walikuwa sehemu fulani.
Wakina kanyambu nyambu hao.
Sisi tulichagua uwanja wa Chamazi, tukaenda nani Rwanda, nao tena wakaanza mashabiki wao tukawa nao wengi Rwanda, badala waende kule timu yao iliko kwenda. Mwisho wa siku sisi tunawaambiaje? Kesho shughuli kwao. Sisi tumeshapata pointi 3, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Watu kunanga I love you, tukutane kesho.
I love you Yanga.
Yanga.
Asante Yanga. Asante Yanga.
Yanga.
Mimi niseme tu asante sana, tunamshukuru Mungu. Asante sana.
Mechi imekuwa
Ugumu ulikuwa hakuna ugumu. Ugumu wa mechi hii ni mazingira tuliokutana nayo dada. Sikumbuka mashabiki wenzetu wamepoteza uhai kule na Mtwara wakija Dar es Salaam. Sasa leo uje useme kwamba eti wao umeona ndugu yangu. Kwa hiyo ugumu unaosemea wewe hapo hapakuwa na ugumu wote, isipokuwa mazingira tuliyokutana nayo toka asubuhi kwamba wenzetu tayari walikuwa wameshapoteza maisha.
Yes.
Lazima unajua hata wale wachezaji pia wana moyo pia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka tucheze tu friend friend, mwisho wa siku tuwapige chuma moja tuchukue pointi 3 zetu. Ndio njia mojawapo ya kuomboleza, kumpa pole mfiwa. Yes.
Mudathir Yahya basi anathibitisha kwamba hapa ni sehemu ambapo anapafahamu zaidi kuliko yoyote.
Yes, halina shaka, halina shaka kabisa. Mudathir Yahya, na ndio maana tumeamua kumpa yale maua ambayo kuna mchezaji tulikuwa naye pale akatoka akaenda Azamu, yale maua yale tumemwagia yote Mudathir Yahya, na ile Zanzibar Finest tunapenda tumpe
Haya, kwa niaba ya
Yeye.
Mudathir Yahya. Angalia alivyoingia yeye, alivyoingia Mudathir Yahya na Jesus Moloko.
Hamna mwingine.
Ndile jina lile, yule aliyeondoka, yeye kaondoka yeye kama yeye alivyokuja, ila alivyovipata akiwa Young Africans tumebaki navyo.
tumebaki navyo.
Tumpe nani Zanzibar Finest? Ni Mudathir Yahya.
Haya.
Wewe mwenyewe mtangazaji najua huna timu, lakini ulivyoona Mudathir akiingia ukasema wela wela asalaririo.